Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, it's another beautiful time tena tumekutana mimi na wewe hapa, lakini leo niko blessed kabisa na mshindi wa shindano la Bongo Star Search BSS, yule namba moja kabisa aliyeweza kushinda kwa shindano ambalo limepita, na tunajua sasa hivi wameingia tena kwenye season mengine mapya na vitu kama hivyo, lakini tupo na Moses Luka ambaye aliweza kupata lile taji la ushindi wa Bongo Star Search, na tupo naye hapa kwa ajili ya kuongea naye mambo mengi sana. Moses, inakuwaje brother?
Poa bro, ni aje?
Fresh.
Fresh ndugu yangu.
Mzima kabisa.
Poa ndugu yangu, Mungu ni mwema.
Yeah, nimefurahi sana kukuona ndugu yangu.
Asante sana, nashukuru.
Sawa. Since tumetoka kupata ushindi wa Bongo Star Search, kwa kikawaida maisha tunaelezeaje sasa hivi? Mashabiki na imani walikuwa wanakuta kuangalia yani Moses anafanya vitu gani na hivyo na hivyo, lakini tuanzie hapa safari baada ya kupata ushindi sasa, Moses kuwa mshindi wa Bongo Star Search mpaka hapa leo tunavyoongea, safari ikoje?
Safari haijawahi kuwa rahisi kwanza niseme hivyo. Kwa sababu kuna vitu kwenye maisha tunakuwa tunavipambania sana na tukivipata kwenye maisha, lakini tunajikuta kwamba kumbe mwisho wa chapter moja ni mwanzo wa chapter nyingine ya maisha mengine. Sasa kwa hivyo sasa pressure imekuwa nyingi sasa hivi kwa sababu tumetengeneza expectations, watu wanajua kwamba Moses ni fulani, Moses anaimba, so watu wanasubiri, expectations zimekuwa juu sana. And yeah, pressure iko kabisa. Yaani huku kwanza maisha ya huku yamekuwa na pressure kwa sababu you need to work, you need to prove, unatakiwa ufanye vitu fulani fulani. Ndio hivyo ndugu yangu.
Nipe utofauti wa maisha ambayo Moses alikuwa anaishi na experience kabla ya ushindi na baada ya ushindi, vitu gani hasa vigumu ambavyo unavyopitia unasema da, kweli sometime labda wanasema umaarufu ni tabu, mzigo wa mwiba, na ni kweli kama hivyo unavyoviona.
Yeah, kwa sababu nimeshakiongea tayari, jibu nitarudi hapo hapo. Jibu ni expectations, matarajio ya watu wanakuwa wanatarajia kutoka kwako kufuatana na status yako, kufuatana na jinsi wanavyokujua out there. Sasa ndio inakuwa inatengeneza pressure fulani, yani unatakiwa ufanye, unatakiwa ufanye, unatakiwa ufanye kitu kwa ajili ya mashabiki wako ambao wanakutazama. Sasa maisha mengine ya kawaida ya awali yani ilikuwa ni simple tu kwa sababu sikuwa na mtu alikuwa ananidai chochote, lakini sasa hivi nina watu mashabiki zangu ambao wananidai kazi. Yeah.
Vipi mambo ya kupanda daladala baada ya kuwa mshindi, bado tuna usafiri ule wa public na vitu kama hivyo, au sasa hivi inabidi tulinde sana brand?
Na sijawahi kupanda daladala hata nilipofika hapa. Sababu ndugu yangu, sijawahi kupanda daladala.
Acha masiara. Moses, hujawahi kupanda daladala kabisa?
Hapana kabisa. Lakini natumia pikipiki sometimes, natumia boda boda sometimes, lakini sijawahi kupanda kabisa daladala.
Ah, boda boda. Kwa nini hupendi au ni usafiri ambao hauko sawa na wewe, yani haufagilii labda ni vitu kwa sababu gani ambao huwezi hujawahi kupanda daladala?
Sijawahi kupanda daladala kwa sababu tu maybe haijawahi kutokea nipande daladala, lakini sio kwamba ikiwa hivyo nisifanye, yani itafanyika tu, lakini perhaps Mungu hajawahi kuninyima 2000, 3000 ya kulipa pikipiki, kitu kama hicho, lakini sijawahi kupanda kabisa daladala.
Sawa, speaking about ushindi ambao ulipata namba moja, nafasi ambayo vijana wengi ni ndoto yao hapa Tanzania, hasa ambao wanaangalia mziki. Moses, umekuwa mshindi namba moja. Ukiwa mshindi wa Bongo Star Search kuna pesa pale mnakuwa mnapata washindi, kuna vizawadi sijui na vitu kama hivyo. Kwako ikoje?
Yeah, nilipata hela yangu yote.
Hivi ilikuwa shilingi ngapi ambapo?
Milioni 20.
Milioni 20. Na zawadi zingine nasikia mlipewa mpaka viwanja sijui.
Hiyo ilikuwa ya last season nafikiri, ya iliyopita, awamu iliyopita.
Zawadi ambazo ulizipata kutoka kwenye ushindi wa Bongo Star Search ilikuwa ni milioni 20 pamoja na nini?
Milioni 20 rafiki yangu tu. Hiyo si kubwa, lakini hivi milioni 20 unaichukulia poa? Usichukulie poa hiyo.
Nakumbuka wakati siku ya final Diamond Platnumz alikuwa ni mgeni rasmi na kuna ahadi ambayo alitoa, akasema natamani kuondoka na wasanii hapa ambao nitaenda kuwasajili WCB, watakuwa wasanii wangu, tukaweza kuona wewe mshindi, Salu akiwepo, tukategemea bwana. Na aliulizwa swali na Minali, kati ya washindi au watu ambao unaona kwenda nao WCB ndio hawa washindi, akaitikia ndio. Ule mpango wa nyinyi kwenda WCB ukoje, mwendelezo wake, au haikuwa vile ambavyo sisi tunavyoona au tunavyoelewa?
Mwendelezo wake bado uko pending, lakini tulikutana na Diamond, tuliongea naye, lakini kiuhalisia tu na kiukweli, yani mimi nimeamua kufanya gospel tu, yani mimi nitafanya gospel tu, yani nimestick na gospel. Lakini alikuwa mkweli na alituita na tulifika kwake na tulionana naye kwake kabisa.
Ah, mlienda hadi nyumbani kabisa.
Tukatoka kwake tukaenda kwa S2kizzy, unanielewa sasa. Yeah, lakini ndio hivyo rafiki yangu.
Makubaliano yalikuwaje? Na yeye alisema kwamba anatamani kuwachukua, au wewe kwa sababu ya gospel labda uende ilijizuia vitu kama hivyo? Hata Salu pia tumuoni kule.
Salu yupo. Salu yupo, lakini sidhani kama yupo huko kabisa, as in ameshaanza fanya nao, lakini Ahadi zilikuwepo na kuna vitu unajua watu hawawezi wakakuchukua kwenye record label wakuchukua hapo hapo uanze kazi. Yaani unaweza kuwa unafanya maisha yako, watu wanafikiria unafanya maisha yako mwenyewe ya kawaida, lakini kumbe kuna support hapa na pale ya Diamond Platnumz ama aliyemuahidi kumsign. Yeah, unanielewa sasa, lakini yeah, mimi niliamua tu kufanya gospel. Yeah.
Na hicho kitu wewe mwenyewe ulimwambia katika maongezi, labda bwana, mimi brother napenda sana kufanya gospel, na jibu lake lilikuwa?
Alipenda sana, alifurahia. Unajua kwenye haya maisha watu wanakuwa moved ama wanatokea kufanya vitu fulani kutokana na hali ya maisha yao ama kutokana na matarajio yao kwenye maisha, kwa sababu kutoka hapo watu walikuwa wamesubiria Moses Luka, Moses Luka, lakini mimi sijataka kufuata masauti ya watu, like nikasema nataka nifuate moyo wangu, moyo wangu unaniambia nini? Mimi nataka ni stick na gospel, nataka niimbe gospel.
Sawa, tumeweza kuona washindi wengi wa Bongo Star Search ambao wanashikaga namba moja mara nyingi wanakuwa hatuwaoni hasa maisha yao marefu kwenye mziki wa Bongo Flava, yani sio wasanii wale wakubwa, lakini kuanzia namba 3 kuna namba ngapi ndio unakuta mpaka leo wapo. Hii kwako wewe umejipanga nayo vipi kutetea ili taji la ushindi wa Bongo Star Search?
Hakuna mtu anaweza akaamua awe maarufu. Kila mtu anataka awe maarufu, hata ambao unawaona wamekuwa maarufu leo walikuwa wanataka, lakini ni Mungu ndo aliamua. So umaarufu wako hautokani na wewe kutaka kuwa maarufu, lakini ni Mungu ndo anapanga. Sijui unanielewa. Mimi nitafanya mziki mpaka kufa, nitoke nisitoke. Yeah.
Tunakujua wewe ni Mkongo, vipi mambo ya sebene? Hatuja kuona kwenye upande huu, tunakuona mzee wa mbele sana, miziki fulani hivi ya hela ya watu watulivu.
Mon cher, mon cher, nga na congolais nakoki obeta seben.
Umeliacha hapo kaka.
Kwacha, wewe umetaka? Umetaka.
Poa, kwa faida ya Watanzania.
Nimesema mimi ni Mkongomani na naweza nikaimba seben.
Ndio.
Nakiwa yemba seben mon cher. Nga na congolais. Eh? Wa comprendre?
Ndio.
Na congolais nakiwa beta seben. Ba Tanzanie soki boza posa seben boyebisa nga kobeta bino seben.
Ndio.
Eh.
Moses, swala la kizushi, lakini unajua Wakongo tumeweza kuzoea wengi sana, mnapenda mambo ya muonekano, kupendeza na vitu kama hivyo, kutumia wenyewe wanaita vipako, majina ya mjini. Tunamwona Joshua Sadati. Vipi wewe kwako hiyo ipo katika zile strategy zenu labda katika maisha yenu ya kawaida?
Sijaelewa swali. Kupendeza, kupendeza, kila mtu anapenda kupendeza. Mimi nimependezeshwa na anaitwa Seven, Stay Simple with Seven, ndo stylist wangu.
Ndio.
Yeah, stylist wangu anaitwa Seven na mcheki bana, anafanya kazi nzuri. Nyinyi simuona nilivyopendeza. Chukua video nzuri. Umeona?
Anakuwa hapo yuko vizuri jimbo hiyo.
Seven amenyooka bana. Ah.
Hii Versace chini.
Eh.
Kama ngapi hivi?
Yeye ndo ameleta bana. Yeye ndo anajua. Mimi nimeagiza tu, nimemwambia nataka nipendeze, amefanya kazi.
Sawa mwanangu, naomba unipe bless tu kwa watazamaji tuweze kuwapa kumalizia tu tupate angalau kimelody vili vitatu. Tunajua tu wamekumisi, unajua Moses.
Leta baba, leta.
Tuondoke.
Nilidhani nitautibu moyo nikiweka kicheko kwa mdomo, ila bado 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 nakuhitaji Jehova. Ndugu zangu wananiaminia na marafiki wananishika mkono, ila bado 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 nakuhitaji Jehova. Huu ni wimbo wangu unatoka kesho na nataka mumsikilize, wimbo mzuri sana.
Shukrani sana for your time.
Thank you man.
ST Bongo, nyumbani kwanza.